Uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo bado tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Serikali ya Rwanda imesema kwamba imegundua ushahidi huko Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuhusu shambulio lililopangwa dhidi ya Rwanda. Nchi hiyo imesema kwamba serikali ya DRC pamoja na majeshi ya kigeni hawakuwa wakiweka kikomo cha operesheni zao katika kuwashinda kundi la M23 pekee, lakini pia walipanga kushambulia Kigali, Rwanda. Katika taarifa yake, Rwanda imekataa kile inachosema ni shutuma zilizotolewa na mkutano wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC uliofanyika huko Harare, Zimbabwe dhidi ya jeshi lake la ulinzi. Taarifa hiyo ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda inasema kwamba, nikisoma, Rwanda inakanusha tuhuma dhidi ya jeshi la ulinzi la Rwanda RDF iliyotolewa katika taarifa ya mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC uliofanyika tarehe 31 Januari mwaka huu wa 2025. RDF inatetea mipaka ya Rwanda dhidi ya vitisho na inalinda raia na haishambulii raia. SADC imetuma kikosi cha mashambulizi cha SAMI DRC kusaidia vita vya serikali ya DRC dhidi ya watu wake wenyewe M23 na wanachama wa jumuiya yao. Wengi wao wamekimbia kama wakimbizi kwenda Rwanda na katika kanda nzima. Serikali ya DRC pia ina nia ya kushambulia Rwanda na kupindua serikali yake kama ilivyoelezwa mara kwa mara hadharani na rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi. Taarifa hiyo inadai. Ni wazi kuwa SAMI DRC pamoja na washirika wa muungano ambao ni pamoja na vikosi vya jeshi la Burundi, FDLR na mamluki wa Ulaya ni kiini cha mzozo huo na hawapaswi kuwepo kwa sababu wanaongeza matatizo ambayo tayari yamekuwepo, taarifa hiyo inazidi kudai. Hoja kwamba SAMI DRC ilialikwa na serikali ya DRC inabatilishwa na ukweli kwamba wapo kwa ajili ya kupigana na raia wa nchi hiyo na kuleta vita kwa Rwanda, taarifa hiyo ilizidi kuongeza. Habari za hivi punde kutoka Goma juu ya kile kilichogunduliwa na ushahidi wa maandishi wa maandalizi ya mashambulizi yaliyopangwa pamoja na majeshi ya kigeni yanayopigana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa na pamoja na FDLR zinaonyesha kuwa malengo ya mapambano hayakuwa tu kuwashinda kundi la M23 lakini pia kuishambulia Rwanda, taarifa hiyo inadai. Rwanda imekuwa ikitetea suluhu la kisiasa kwa mzozo unaoendelea na inakaribisha mapendekezo ya mkutano wa pamoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC. Taarifa hiyo ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda ilihitimisha. Huku hayo yakiwa yanajiri, waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Therese Kayikwamba Wagner, amevitaka vilabu vya soka vya Arsenal, Bayern Munich na Paris Saint-Germain PSG kusitisha makubaliano yao ya udhamini ya utalii kwa Rwanda maarufu kama Visit Rwanda kwa kile alichokiita kwamba ni ufadhili unaochangia umwagaji wa damu katika mzozo mbaya wa kibinadamu nchini humo. Waziri huyo aliviandikia barua vilabu hivyo vitatu wiki hii akieleza madhila wanayopitia watu wa mashariki mwa Kongo na kuhoji maadili ya mikataba yao ya ufadhili, akinukuu ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyokadiria kuwa kuna wanajeshi karibu 4,000 wa Rwanda wanaowasaidia wanamgambo wa kundi la M23 nchini Kongo. Rwanda inapata mamilioni ya pesa kila mwaka kwa kampeni hiyo ya Visit Rwanda. Klabu ya Arsenal ndiyo iliyokuwa ya kwanza kuingia makubaliano na Rwanda katika kampeni hiyo ya utalii ya Visit Rwanda mnamo mwaka wa 2018, ikifuatiwa na PSG ya Ufaransa na Bayern Munich mnamo mwaka wa 2023. Tutaendelea basi kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika mvutano huo huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baina ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.